La Songea limetokana na chifu wa Wangoni Songea Mbano ni mmoja kati ya mashujaa walionyongwa katika vita vya Majimaji iliyoanza mwaka 1905 mpaka 1907. Historia ya Songea inajengwa na mashujaa waliopigana vita vya kupinga utawala wa wakoloni wa Uingereza. Wazee walikubali kufa kwa ajili ya kuitetea nchi yao. Mahali popote pasipokuwa na amani, daima hakuna maendeleo. Shughuli za uzalishaji zinasimama, jamii huwa na mashaka juu ya maisha yao. Ni ukweli usiopingika, kutokana na hali ya vita, Songea ilikuwa nyuma kimaendeleo ukilinganisha na wilaya na mikoa mingine. Ni vigumu kuieleza historia ya Songea hadi kufikia hapa tulipo. Inahitaji muda mwingi wa kutosha wa kueleza mazuri na mabaya yaliyojiri, lakini tu itoshe kusema tangu taifa liwe huru, jumla ya wabunge watano wametawala jimbo la Songea. Kero kubwa zilizodumu kwa muda mrefu bila kupatiwa majibu kwa wananchi wa Songea mjini ni malipo ya fidia kwa wananchi waliohamishwa katika bonde la mto Ruhila, fidia kwa wananchi wa Mwenge Mshindo walioacha maeneo yao kupisha uwekezaji wa viwanda EPZA, kutokuwa na umeme wa uhakika, huduma duni za afya pamoja na kero za barabara na vivuko.
Moja kati ya jambo niliongea siku moja bungeni kabla sijawa naibu waziri ni barabara ya Likuyufusi Mkenda. Kuna watu wakanipigia simu wakasema, "Ha, kwanza hiyo barabara iko jimboni kwako? Kule si jimbo la Peramiho, kwa nini unaomba hiyo barabara?" Nikasema ili ufanikiwe lazima umsaidie jirani yako. Wakati naiomba barabara ya Likuyufusi Mkenda, nilikuwa najua mtu akitoka Msumbiji anatumia barabara ile nzuri atakwenda wapi? Anakuja Songea mjini. Watakaofaidika ni wananchi wangu wa Songea mjini. Hoteli, gesti zitajaa, watu wa bodaboda watapata wateja, kina mama ntilie watauza chakula, na hiyo ndiyo kazi.
Umeme wa gridi ya taifa toka ulipoanza kuzungumzwa ni zaidi ya miaka 30. Fidia ya bonde la mto Ruhila, kero iliyodumu kwa zaidi ya miaka 25. Fidia ya EPZA Mwenge Mshindo, kero ya miaka 10. Barabara za lami katika mitaa ya manispaa ya Songea, ujenzi ulisuasua kwa zaidi ya miaka 4, na ujenzi wa zahanati ya Ruvuma ulitelekezwa kwa zaidi ya miaka 8. Serikali ya awamu ya tano imesikia kilio cha wananchi wa jimbo la Songea. Kero hizo hivi sasa imebaki kuwa ni historia. Mambo yamefanyika kwa muda wa miaka 2 ni makubwa ambayo hayalingani na mambo yaliyofanyika katika kipindi cha miaka 50 iliyopita.
Kwa hapa mjini sasa jumla umewapa kilomita 11.9 za lami, na katika jimbo la Songea mjini tunatengeneza kwa kiwango cha vumbi na changarawe kilomita 125. Wanakushukuru sana. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, wamesema ni kushukuru. Baada ya kelele za muda mrefu, wameona pale uwanja wa ndege sasa shughuli inaanza. Tumewaletea fedha bilioni 39 kwa ajili ya kuongeza urefu na kuongeza upana wa uwanja ule. Wanakushukuru sana.
Nazungumzia kuwa toka achaguliwe Dr. Damas Daniel Ndumbaro mwaka 2017 katika uchaguzi mdogo wa kuziba nafasi baada ya aliyekuwa mbunge wa jimbo la Songea Leonidas Gama kufariki dunia, kero kubwa zilizokuwa zinawatesa wananchi wa Songea zimetatuliwa. Dr. Damas Ndumbaro kwa muda mfupi amefanikisha kuwajengea wananchi wa kata ya Ruvuma kituo cha afya badala ya zahanati. Wananchi walijenga boma Ambalo lilikaa kwa zaidi ya miaka 8 lilitelekezwa na kuzongwa na majani na kuanza kubomoka, lakini Dr. Ndumbaro aliongoza zoezi la usafi katika eneo hilo na kuahidi kupeleka vifaa vya kiwandani.
Wakati natembelea Ruvuma kushukuru Februari mwaka jana, akanipeleka kwenye eneo ambalo lilipangwa kujengwa zahanati. Nikamwambia naomba ramani ya hapa, akanipa. Nilipokwenda nikarudi, sikumrudishia zahanati, nimemrudishia kituo cha afya. Nimepambana, kituo cha afya kimekamilika. Lakini bado watu wanabeza. Wanasema hiki kituo bwana si kimekuja tu. Mwenyekiti, ulikaa miaka mingapi kule bila zahanati? Muda mrefu. Na haikuwepo kwenye bajeti ya serikali. Tulifanya kazi ya ziada kupata kile kituo cha afya. Tumeweka Ruvuma, vitakuja vingine tutapeleka sehemu nyingine ili kuimarisha huduma za afya. Hatukubali ndugu zetu, mama zetu tunaowaheshimu wajifungulie njiani. Hatukubali. Kuna kituo pale vizuri, kuna mpaka theater na huduma zote za kina mama.
Manispaa ya Songea bado kuna mitaa na kata hawana maji safi na salama. Kwa usimamizi wake Dr. Damas Ndumbaro amefanikisha kuomba na kupata fedha zaidi ya dola za Kimarekani shilingi milioni 50. Katika kongamano la uwekezaji lililofanyika katika uwanja wa Majimaji, serikali ilitoa majibu ya kero ya malipo ya fidia kwa wananchi wa Mwenge Mshindo. Zaidi ya shilingi bilioni 3 zimetengwa kwa ajili ya kuwalipa wananchi.
La kweli, kwa sababu mheshimiwa, unaweza kwenda ukaangalia kwenye bajeti ya serikali ya fedha mwaka huu zimetengwa shilingi bilioni 3 na milioni 155 kwa ajili ya kuwalipa wananchi ambao bado wana madai. Fedha hizo zimeidhinishwa na benki na bunge. Kwa hiyo tunachokisubiri sisi ni kupata hizo fedha ambazo zinajumuisha thamani waliofanyiwa mwanzoni pamoja na riba, kwa kutambua kwamba muda umepita na kiasi walichokadiriwa mwanzoni sicho ambacho wanastahili wapewe sasa hivi, wanastahili wapewe zaidi.
Mkoa wa Ruvuma tayari ulishatenga eneo kubwa la uwekezaji kupitia mamlaka ya EPZA. Tulishaanza kulipa fidia na katika bajeti ya mwaka huu tayari tumeshatenga bilioni 3 milioni 155 kwa ajili ya ukamilishaji wa fidia inayohusika pale Mwenge Mshindo.
Kufuatia majibu hayo yenye neema, shujaa Daktari Damas Ndumbaro alimshukuru Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa kuridhia kulipa fidia kwa wananchi wa Mwenge Mshindo na bonde la Mto Ruhila.
Moja, serikali ambayo wewe ni waziri mkuu na kiongozi wa shughuli za serikali bungeni umepitisha bajeti ya shilingi bilioni 3.15 kwa ajili ya kulipa fidia katika eneo la uwekezaji la Mwenge Mshindo. Wananchi wa Songea wanakushukuru sana kwa hilo. Lakini pili, wanakushukuru zaidi, serikali yako imemaliza kulipa fidia ya shilingi bilioni 1.9 katika bonde la Mto Ruhila. Wanakushukuru sana.
Barabara zilizokwama kwa zaidi ya miaka 5 hivi sasa ujenzi upo katika hatua za mwisho. Barabara hizo zitafungwa taa zitakazosaidia usalama kwa wananchi nyakati za usiku, na kwamba mandhari ya mji itabadilika na kuwa katika mwonekano wa kisasa. Ama hakika mvumilivu hula mbivu, ni kama ndoto umeme wa gridi ya taifa kuja Ruvuma. Hakuna aliyetarajia, kwa kuwa ahadi ya serikali ilidumu kwa zaidi ya miaka 30, lakini hivi leo hata Songea imeunganishwa na gridi ya taifa.
Kwa muda mrefu sana Umeme umekuwa ni tatizo Songea. Tulikuwa hatuna umeme wa kuaminika. Tumetumia umeme wa jenereta kule London kwa muda mrefu. Kuna wakati katika mji huu tumekaa mpaka wiki hakuna umeme, tunaambiwa jenereta imeharibika au mafuta yameisha. Lakini sasa hivi niwaambie ndugu zangu wa Songea mjini, hiyo ni historia. Tumepata umeme wa gridi ya taifa kutoka Makambako kuja Songea, ambao Mheshimiwa Rais alikuja kuuzindua.
Dr. Damas Ndumbaro, mbunge anayetokana na Chama cha Mapinduzi, chama chake amekiwezesha kwa kuwapatia pikipiki 24 viongozi wa CCM kila kata zitakazowasaidia kufanya kazi ya chama katika maeneo yao. Aidha, kulingana na mwongozo wa chama chake cha Mapinduzi CCM, amefanikisha kufanya mikutano ya chama na halmashauri kuu kwa mujibu wa katiba. Hayo ni machache kati ya mengi yaliyofanyika. Wananchi wa manispaa ya Songea wamempongeza mbunge wao na kumtia moyo asichoke kusimamia maendeleo na kwamba amekuwa mwakilishi bora.
Ndugu zanguni, Songea itajengwa na Wanasongea wenyewe, asiwadanganye mtu. Wako watu ndo wenye uchungu na Songea, lazima tushirikiane. Ndumbaro ndo daraja kati ya wananchi na serikali kuu. Hii ndo daraja yetu. Usilolijua, Ndumbaro ana ofisi, ana wasaidizi watano. Nendeni kwenye ofisi ya mbunge mpeleke matatizo yenu. Hakuna mtu mwingine mtadanganywa. Anayeweza kwenda kukabiliana na matatizo ya watu wa Songea ni Ndumbaro, lakini watu wa kumpa ushirikiano wakazi wa Songea mjini. Yuko mwingine amekuja tu anapita, kwa bahati mbaya alimpata na dada yetu akajifanya mume, kumbe na yeye bwege, anatoka anataka kuzungumzia mambo yetu. Lazima tutengeze utaratibu wa kumtumia mbunge wetu. Mnapoona kuna kero, nendeni kwenye ngazi ya kata, kuna diwani. Mkitoka pale haieleweki, nendeni kwenye ngazi ya jimbo, utawakuta wasaidizi, utampata Ndumbaro, mtaongea mambo yenu. Tuache siasa za kizamani. Siasa za kutaka kukaa kung'ong'ana ng'ong'ana hazina maana.
Sina nia ya kupiga debe, bali palipo na ukweli acha tuseme ukweli, kwa kuwa ukweli utakuweka huru, na huu ndio ukweli wenyewe. Dr. Damas Ndumbaro, shujaa aliyethubutu kufanya mambo makubwa kwa muda mfupi toka achaguliwe kuwa mbunge wa Songea mjini. Makala hii imeandaliwa na kuletwa kwako nami Geofrey Nilahi kutoka Songea.
Ndumbaro mkalilagamwe. Ndumbaro tulika.